Sayyid Bakara limalala melalame.
باسم النبي لهم سرمدا.
DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, miski ya roho, unachomokaje? Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji mpendelevu ya channel yetu hii ya DUG TV1 Miski ya Roho. Na tumai pale ulipo utakuwa salama, na kama unavyoniangalia mbele ya runinga yako kupitia simu yako, leo siko mwenyewe katika maeneo haya, niko pamoja na shekhe ambaye yuko maarufu katika mji wetu huu wa Bukavu, na hapa niko mbele ya Masjidi Ngamia. Ila kabla sija kutambulisha kitu tunachokwenda kukifanya au kuzungumzia katika siku ya leo, nikuombe kushare na kusubscribe YouTube channel yetu hii ya DUG TV1 Miski ya Roho, na nimtambulishe shekhe ambaye tuko naye hapa ili upate kumfahamu na tukufahamishe nini kinatuleta katika maeneo haya. Naam Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya saizi?
Alhamdulillah ala kulli hali.
Karibu katika channel yetu hii ya DUG TV1.
Naam, tunakaribia kabisa.
Na ulimwengu natumai kwamba wanatufuata kwa faida, na baadhi watu wa Bukavu wanakufahamu, lakini walioko nje pengine watakuwa ni wachache wanaokufahamu. Tulitaka ujitambulishe, wewe ni nani?
Mimi jina maarufu naitwa Sheikh Abdulaziz, msimamizi wa Jumuiya Zawiyatul Qadiria. Na hiyo nimeipewa na kiongozi mkuu wetu Said Osman, mlezi al-Qadiria, ambaye anatuangalia ulimwengu mzima kwenye masufi wa Al-Habib Sheikh Muhammad bin Nasir Abdallah Al-Qadiri radhiyallahu anhu.
Na mashallah, na hapa tupo mbele ya msikiti, tulikuwa tunatamani tujue msikiti unaitwa msikiti gani huu?
Huu msikiti unaitwa Msikiti Ngamia.
Kwa nini mmependelea jina la mnyama ngamia mkaita msikiti huu Masjid Ngamia?
Tulipenda kuita Masjid Ngamia kwa sababu wakati tumemaliza kuujenga tulinogire msikiti huu na ngamia, na ngamia ni nyama tukufu, mtume alipanda kutoka Maka hadi Madina. Tukapendekeza kupatia hii msikiti Masjid Ngamia kufu.
Naam, inshallah. Na kwa vile mlivyopendelea kuita Masjid Ngamia kwa kuwa ngamia ni nyama tukufu, ila mbalimbali na hayo tuna leo kuna seremoni kubwa, sherehe kubwa. Sijui ni sherehe ya nini leo ambayo mnaifanya katika tariki ya leo.
Hii sherehe ya leo ni sherehe ya kumwazimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuweza kumtakia maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni amri tulipewa na Mungu tumuswalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam Shekhe, hili jambo katika mji wetu wa Bukavu, maana tu mimi ni kama vile mtangazaji, lakini katika manhaji Salafi Saleh nikiwa na wewe, ambalo kwangu mimi sione kuwa kero kukaa na wewe, lakini nimekuja kama mpasha habari na mashekhe wengi wanaradu hili jambo kwamba mnafanya jambo la bid'a. Hili jambo sijui unalipokea namna gani?
Na jambo hili sio la bida, isipokuwa tu mafuhumu ya wa mashehe wengi ma Waislamu wengi hawajalitambua, lakini jambo hili la Maulid Nabawia ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu katuamrisha, na Waislamu wote binafsi hawawezi wakamswalia mtume au wakakusanyika hivi, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio alituamrisha katika surati ya Ahzab, akatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasalimu tasliman, enyi mlio amini tunawapatia amri. Kwanza jambo hili Mungu mwenyewe ndio kalianza, kaanza inna laha, herufu tahkiki, inna laha, hakika mimi Na malaika zangu tunamtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehema na amani. Kisha Mungu akapana filul amri kwa waaminifu, ya ayyuhalladhina amanu salu alaihi wasalimu tasliman, enyi mulio amini salieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kwa amani, kutokana na amri ya aya hii inatulazimisha sisi tukusanyike kwa kumtakia Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehema na amani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni amri Mungu alitupa.
Naam, kwa hiyo nadhani aya hii Waislamu wengi huwa wanaifahamu vizuri, na tatizo mashekhe wanatuambia kwenye manhaji yetu, wanatuambia kwamba aya haina dukuduku, aya iko vizuri, lakini wanachoangalia ni ile sherehe inayofanyika. Kwa kuwa amri ilipotolewa wanasema kwamba je, mtume na masahaba waliwahi kuikaa kama mnavyokaa leo au? Na la pili, nimesikia shekhe wetu Abu Rahma anatuambia kuwa kuna maswali ambayo alikuwa anauliza watu wa maulidi. Anasema katika maswali ni kusema kwamba wanaofanya maulidi, je, wao kwenye toa au wako kwenye maasi? Ikiwa watakuwa kwenye toa, maana watakuwa na silsila kutoka kwa maswahaba au kutoka kwa bwana mtume. Na ikiwa wataenda kinyume na maswahaba na bwana mtume, watakuwa wako kwenye maasi. Sijui unasemaje kuhusiana na kauli ya shekhe wetu Abu Rahma?
Sheikh Abu Rahma anaweza kuwa naye vile vile hakuelewa hii aya vizuri, au tumeweza kutaja hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, hususan Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia yadulahu ma'al jamaa, haika msaada wa Mwenyezi Mungu iko pamoja na jamaa, pamoja na kundi. Basi tunapokusanyika kwa kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uende miongoni mwetu, kwa sababu hapa duniani kuna mawali wa Mungu, na Mungu anasema ndani ya mawali kuna wale ambao hawana huzuni, hawana hofu mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile anasema ala in awliya ala la khawfu alaihim wala hum yahzanun. Sasa wakati tuliko miongoni ya kukusanyika, mnaweza kuwa miongoni wacha Mungu miongoni mwetu. Baada ya kuitikia amina, labda kuna mzee, kuna kijana ambaye ni rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua zetu sisi wote zikakubalika kwa sababu ya ule mpenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kwa maana huwa tunakusanyika tutizame, labda miongoni mwetu kuna mcha Mungu, dua yetu inaweza kukubalika na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia ule mcha Mungu iko miongoni mwetu. Ya dulahu mal jamaa.
Na nadhani mtazamaji wangu unatufuata 100 juu ya 100, na nikuombe comment yako, maana mimi mtangazaji sikuja kwenye mnakasha, lakini nataka nikufikishieni habari yetu ambayo iko katika mji wa Bukavu kutoka katika Masjidi Ngamia pamoja na Sheikh wetu Abdul Aziz anayefahamika katika mji huu wa Bukavu kama Mlezi. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, ikiwa labda utakuwa na taharuki ya tashawishi fulani au bado hujasikia majibu anayoyatoa, unaweza ukatokea kwenye komenti na tukapata namna gani ya kuweza kuelewesha zaidi. Lakini kuna jambo limoja Sheikh wangu, ili nikuache tuingie kwenye harakati, maana naona muda unatuacha na lazima tuoneshe matokeo mazima namna gani maulidi hapa inaendeshwa. Kuna jambo limoja umelizungumzia kwamba maulidi mnafanya juu ya kumfanyia kumwombea maghfira bwana Mtume. Na kwenye Qur'ani tunajua kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba Muhammad kuwa ameshasamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja. Sio maghfira mnamuombea ni ya nini?
Naam, kwanza swala yenyewe tunaosali sisi hapa, sisi haisaidie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam chochote, isipokuwa sisi ndio inasaidia. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, man swali alayya mara wahida sallallahu swali biha ashara wa man swali ashara sallallahu swali mia wa man swali mia fajaat yaumul qiyama manura. Mtume anasema hivi, ya tunapokusanyika hivi sisi ndio tunapata fadhila zaidi, kwa sababu Mtume ametuambia atakayenisalia limoja Mwenyezi Mungu anamsalia mara 10, na atakayenisalia mara 10 Mungu anamsalia mara 100, na atakayenisalia mara 100 fajaat yaumul qiyama nura, siku ya kiyama atafufuliwa na nuru katika uso wake. Ndio kwa maana huwa tunakusanyika kutokana na kauli ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayenisalia limoja Mungu atamsalia mara 10, atakayenisalia mara 10 Mungu atamsalia mara 100, atakayenisalia mara 100 siku ya kiyama anaondoka kaburini mwake na nuru. Hii ndio inatubidi kutokana na kauli ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukusanyike kwa kumsalia. Sala hizi zinatusaidia sisi kwa kumsalia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na mtazamaji, nadhani tutakuwa tumefika mwisho ya ukomo wetu katika kipengele hiki cha mwanzo ambacho ilikuwa ni kuhojiana na shekhe kulingana na kujua Hili linalofanyika katika siku ya leo ni linaitwa nini? Na tunaona kwamba ni Maulidi Nabawia ambao mashehe wameipanga katika manhaji ya Kisufi, na hapa nimekuambia tuko katika Masjidi Ngamia na shekhe wetu tuko naye, ila nimwombe shekhe kwa neno la mwisho la kutuambia ili tuingie ndani tuone harakati zinazofanywa na kuwapa nafasi watazamaji wetu namna ya kukomenti, maana watasema katika kile ambacho utakuwa umekijibu. Kama umejibu kinyume wataongea na utawasikia shekhe wangu.
Na kwa kweli nilikuwa naomba ingine kufahamisha Waislamu wote kwa jumla jambo hili wewe wanalifanya hapa Bukavu kwa sababu gani? Kutokana na hadithi aliyopokea Saidina Ali karamallahu waja, imamu anasema hivi, siku moja alimsikia mtume anasema, atarifu bakhili, je, mnamjua bakhili? Maswahaba wakazania bakhili ni yule mtu ambaye hana ana pesa lakini hataki kutoa. Saidina Ali akasema, nilimsikia mtume anasema albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusali alayya. Bakhili ni yule ambaye anasikia kwenye jina langu linatajwa, kama vile Waislamu wako wanasema sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema atakayenyamaza kimya bila kunitakia rehema haiko pamoja na mimi. Huu ndio bahili. Kwa hivi hii hadithi inatuambia hivi ya Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man dhukirtu indahu wa lam yusali alayya, yule atakayesikia jina langu linatajwa bila kunitakia rehema, huu ni bakhili mkubwa sana, falaisa mini, hautakuwa naye mpaka siku ya kiyama. Ndio kwa maana sisi tunapenda sana kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tutoke katika hiyo ubahili.
Naam, shukrani. Nadhani tutakuwa tumefaidika na hili ambalo shekhe wetu ametupatia katika siku ya leo, kutokufanya ubakhili kwa kumswalia Bwana Mtume, na ni amri ya Mwenyezi Mungu kwamba tumswalie Bwana Mtume, na lazima kila Muislamu azingatie hilo. Na hapa tunaingia ndani moja kwa moja ili tuone matokeo mazima ambayo yanafanywa katika sikukuu hii ya Maulidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu alayhi wasallama.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Muhammad Muhammad tumsali Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallam alayhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote kwa jumla watakayeshikamana na mwenendo wa mtume hadi kama kitaposimama. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuongoza na azidi kutubariki na tusamehe makosa ambayo tunafanya usiku kama vile mchana, na tupe mwisho mwema kuliko mwanzo, na tuingize katika pepo kwa huruma wake. Allahumma amin. Ndugu Waislamu muridi wa jumuiya za Tukadiria pamoja na waliko wote, kwanza tunasema karibuni sana kwa sherehe hii kubwa ya kumwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili mabwana ni jambo kubwa sana. Kila aliyepiga hatua yake moja kwa kuja hapa anapata rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka pindi atarudi atakuwa katika rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hili haliko la Waislamu wote. Lingekuwa la Waislamu wote, basi Bukavu mzima ingekuja hapa.
Lakini kutokana na kisi jambo hili ni watu maalumu special automatically wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani muna majina zaidi majina 7 au 5. Utasikia sehemu Mwenyezi Mungu anasema ya yuhanas, enyi watu. Ingine sehemu Mungu anasema ya yuhal kafirun, enyi makafiri. Ingine sehemu Mwenyezi Mungu anasema ya yuhal muslimun, enyi Waislamu. Ingine sehemu tusikie Mwenyezi Mungu anasema ya yuhal mu'minun, enyi waaminifu. Sasa hizi kategori zote wenye wanaitikia wito hapa, Mungu amewanadi ndani ya Qur'an. Amesema ya yuhalladhina amanu swalu alaihi wasalimu tasliman, enyi mlioamini. Hii ni amri mabwana tulipewa, amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kukusanyika hapa tu katika amri ya nani? Amri ya nani? Kwa sababu jambo hili waliokusanyika wa kwanza ni malaika, kutokana na munasaba wa aya hii. Lakini sasa Waislamu wengi aya hii hawaijua mafuhumu yake sahihi. Mafuhumu yake sahihi kule juu mbinguni, Mungu ndio ameanza akasema ya yuha ladhina, akasema hivi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya yuha ladhina amanu sallu alaihi wa salimu tasliman.
Taslim.
Uma salli wa salimu alaihi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Kureshi Muhammadi. Kureshi Muhammadi. Kureshi Muhammadi.
Aya hii Mwenyezi Mungu mwenyewe akaanza, hakika mimi, herufi taukidi, hakika mimi na malaika zangu yuswaluna ala nabi, swalu ala rasulillah, tunamsalia Nabii Muhammadi.
Allahumma salli wa
Kisha ikaja filul amri. Hii filul amri sio kwa Waislamu wote wa ulimwengu, ni watu special automatically. Mwenyezi Mungu akasema sasa ya yuha ladhina amanu. Mbona Mungu hakusema ya yuhal muslimun, enyi Waislamu? Lakini Mungu akasema ya yuha ladhina amanu, enyi mlioamini barabara, salieni Nabii Muhammadi. Na ndio kwa maana tumekusanyika hapa kwa kuweza kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inshallah waliokaribia kuja hapa wajue ya kwamba ni amri hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale waalikwa wote walikuja hapa wajue ya kwamba hawapoteze malipo yao, Mungu atawapatia malipo. Na mwenye kuja hapa sasa hatumzidishie mtume chochote, sisi ndio tunapata sawabu. Tuko pamoja mabwana. Kwa sababu gani? Ukipenda kumsalia mtume unapata sawabu, kama haukumswalia haupate sawabu. Mtume anasema hivi, man swali alayya mara wahida sallallahu swali biha ashara, wa man swali ashara sallallahu swali mia, wa man swali mia fajaat yaumul qiyama manura. Swali ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim.
Mtume mwenyewe akasema hivi, yani tukikusanyika hapa tunataka rehema za Mungu na mtume. Anasema atakaye kunisalia mara moja tu, akasema sallallahu ala Muhammad, hivi tumepata sawabu 10. Neema sio neema. Sallallahu ala Muhammad, tunagonga zingine 10. Sasa kutoka hapo tutasalia mtume mara ngapi? Ha? Sasa mtume anasema atakayenisalia ni moja tu, anasali, Mungu anamtakia rehema 10. Na ukanitakia rehema 10, Mungu anakutakia rehema 100. Na ukinitakia rehema 100, siku ya kiyama unaondoka kaburini mwako na nuru. Siku hiyo Mungu anasema yauma yaqulu almunafikina walmunafikati lilladhina amanu undhuruna naktabisu minurikum. Enyi mlioamini, hiyo siku wanafiki sasa wanapiga kelele, ambao leo nakuta leo miji mingi sana hawataki kumswalia mtume, wanapuuza, wanaona kama ni jambo la mchezo mchezo. Sasa siku ya kiyama utapiga kelele, lilladhina amanu undhuruna, enyi mlioamini mtuangalie na sisi, naktabisu minurikum, kwa hiyo nuru yenu. Swala la rasulillah. Mabwana, siku ya kiyama ndio utaona hii fadhila. Hapa duniani hautapata, tutatukanwa, hao ni watu wa bida, sijue watu gani. Lakini sisi lengo letu hapa tunakuja kufanya ibada ya kumswalia, kutaka rehema za Mwenyezi Mungu na rehema za Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuzipate. Nimalizie na haya moja. Mungu anasema hivi, inna shani akahuwa al-abtar, yule anayekuchukia mtume anakuzidishia kheri nyingi. Swala ala rasulillah. Hao wenzetu mawahabi ambao wanamchukia mtume wanasema ya kwamba mtume asaliwe, watu wasikusanyike. Sasa hii aya sababu nuzuli ni ya kwao. Inna shani akahuwal abtaru, yule anayekuchukia mtume anakuzidishia kheri nyingi. Hii ni ushahidi wa maulidi. Angalia kisi wanachukia mtume, dunia nzima inasalia mtume.
Sasa wenye kusalia mtume ni wachache. Sasa wanazikisi wako wanakataa kumswalia mtume, na ndio kheri nyingi mtume anazidi kupata. Ina shani akahuwal abetaru, yule anayekuchukia rasuli anakuzidishia kheri nyingi, na ndio Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir, takbir.
Na hizi ndio kheri mtume anazidi kupata, watu ulimwengu mzima wote wanakusanyika kwa kumtakia rehema Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Hapa tunapiga sawabu 10 10. Tukisema mara 10 itakuwa ngapi? Kwa hivyo inshallah, karibuni sana waalikwa wetu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atukubalie kikao chetu hiki, kiagitie baraka na neema, tutoke hapa na matukufu ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم تعالى وبلغ.
أشرف الأنا الله رأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام. الله ربي صلى أحمد نبينا أشرف الأنام. الله تلك الرؤيا ليلة الخميس وميبامي الرب الأنام. الله ربي صل على أحمد نبينا أشرف الأنام. الله مؤيان كبدر منير فلا شك أنه ختام الله ربي صل ما نبينا أشرف الأنام. الله كان جالسا في المآفي والناس خلفه أو بازدحام. الله Rabbi salli ala nabiyina ashrafil anam. Allah la marra'aytu bi kina fasihtu saiha atam biihtimami Allah. Ya Rabbi salli ala Muhammad nabiyina ashrafil anam. Allah wazada shauki wa ishtiyaki wa zaka faidu oh ya marami Allah. Ya Rabbi salli Muhammad nabiyina ashrafil anam. Allah ya qurratal aini ya habibi aris ubaida akam biti isami Allah. Ya Rabbi salli Muhammad nabiyina ashrafil anam. Allah waisu jaaka mustaghitha famad lahu ya adakal kiram Allah. Ya Rabbi salli ala Muhammad nabiyina. Allah waisu jaaka mustaghitha famad lahu ya adakal kiram Allah. Ya Rabbi salli Muhammad nabiyina ashrafil anam. Allah waisu jaa lahu ya dakal kiram kirami dakal kiram ki waghfir ya Rabbi sal ya Rabbi salli ala Muhammad Muhammad ala Muhammad Muhammad nabina shirafil anam al anam shirafil waghfir li waghfir li ashiya waghfir li ashiya khina jamia jamia khina jamia jami bani mu'a bani mu'a ma bani mu'amma ala tamam tamam ala tamam tamam ya Rabbi sa Rabbi Allah Amma ala Muhammad Muhammad nabina nabi. Sayyidi Sayyidi Baka Sayyidi Bakara Sayyidi Bakara lima la
Tumswalie Mtume kwa sauti zetu, kwa sababu hii sauti ambayo unaitoa kwa ajili ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipo siku ile sauti itakuwa kwako ni hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tusisikie inataja jina la Mtume kisha baadaye useme sallallahu, hapana, haipendezi. Itakuwa na maana kwamba hujampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gana haitawezekana ulisikie jina la Mtume linatajwa kisha baadaye ndani yako ukose ile msisimuko wa kusisimua. Ni lazima tusisimuke wakati ambapo inatajwa jina.
Anwaru Ahmada husnuha yatala'la'u, Almustafa bihula alkamali yuhallau, Alshamsu takhjalu wa huwa minha adwa'u, An-nuru minhu muqassamun wa mujazza'un, Qad zana dhaka Allahu nura Ibrahima, sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ya sami'ina limadhi Taha al-Mustafa, sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid alayhi.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee nabii wetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, muombezi wetu, shifaa yetu Bwana Mtume Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika siku hii ni siku tukufu, kwa sababu kinachotufanya kuweza kukusanyika sote hapa siku hii ya leo si kitu kingine isipokuwa sote tumeacha shughuli zetu mbalimbali, tumetoka kwenye komine mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuja kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na tunataraji Mwenyezi Mungu atatulipa sawa na makusudio na malengo yetu. Nabii huyu ambaye ni mtume wa mwisho anayetufanya kuweza kukusanyika hapa siku hii ya leo, inakuwaga desturi pindi unapoingiaga mwezi ambao ni Rabiul Awwal, kelele zinakuwa nyingi ndani ya mji, kwenye mitandao ya kijamii. Utawasikia baadhi wanasema mambo hayo ni bid'a, sijue hajayafanya mtume wala hakuruhusu mtume, na wengine wanaenda mbali kabisa kusema wanajinasibisha kumfata Imam Shafi, na wakati Imam Shafi mwenyewe hakufanya maulidi. Lakini kwa wale waliosoma na wakafahamu, wanajua vizuri hizi sio hoja za msingi, bali wale watakikana tena waendelee kufanya research, hasa Mwenyezi Mungu akawafikisha kwenye malengo kuweza kufahamu mafuhumu ya sisi kuweza kukusanyika kwenye haflati kama hizi za kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imam Shafi kufanya ama kutokufanya sisi haituhusu, bali huyo huyo Imam Shafi wetu sisi tunayemfuata alituonesha katika milango ya bid'a ya kuwa bid'a zagawanyika.
Kama vile hadithi ambayo wao huwa wanaitumia kila mara katika kuweza kusema ianzisha, na wale ambao watakuja wanakuiga na wao wanapata thawabu na percentage inatoka inakurudilia kwako wewe mwanzishi wa lile jambo. Mtume akasema, na atakayeanzisha vile vile jambo libaya kwenye hii dini afahamu ya kuwa atapata yani madhambi sawa sawa na kile anachokifanya, na percentage ya wale watakaokuja kufanya ile kitu baadaye wafahamu na wao watana. Na mifano ya hadithi ni nyingi zilizotumiwa hapa. Watoto wa Saidina baba yetu Nabii Adam, Kain na Habil waliuana, mmoja alimuua mwenzake tu, ule ndiye aliyekuwa muasisi wa kwanza kuweza kuua. Lakini jambo hili wao ndugu zetu wale hawa tunawaita mujasima, wale wanamjalia Mwenyezi Mungu kuweza kuwa na viungo na kusema ati Mwenyezi Mungu anakuaga ndo mbinguni, wale wanageuza maneno haya kutaka kuyasema eti mansana haina maana ya kuweza kuanzisha, bali mansana ni maana ya kuweza kuhuisha. Bi maana jambo lilikuwa alafu likapotea kwa muda fulani, alafu kakuja mtu baadaye akahuisha lile jambo na watu wakalifanya. Lakini sio hivyo, mansana ni maana ya kuweza kuanzisha. Imethibiti hata katika hadithi, kwa sababu wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, swala hizi swala zilikuwa yani mtu anaweza kuwa anasali, wewe ukachelewa ukaja karibu na mwenye yuko anasali, wanajunga kusafa, alafu ukamuuliza rakaa ya ngapi hii, na akakuashiria hata kwa vidole akwambia ya pili wala ya tatu, ukafahamu ya ngapi, unakosa na baadaye uweze kunana kuendelea. Lakini alipokuja Muadh, Saidina Muadh alisali, na baada ya kuweza kusali akasimama akalipa rakaa ambazo alikuwa alizikosa. Ikawashangaza yani masahaba wa Mtume, na Mtume alikawaeleza sanna lakum Muadh, amewaanzishia jambo jema Muadh. Sio kusema kama lile jambo lilikuaga alafu likapotea kwa muda fulani, baadaye sasa ndio Muadh tena anakuja analihuisha. Lazima hii tufahamu na tuwe tunaweka mbali sana fikra potofu za hawa mujasima ambazo wanataka kuweza kuja kutuvurugia mambo yetu, haswatan yanapohusu mambo ya kuweza kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo man ahdatha fi amrina hadha, hii hadithi wanayoitumia wao kwa kuweza kuijalia kuwa ni hadithi ambayo ndio inakataa bida, ukiingia kwa maana yao kusema kuwa ndio hadithi inayokataa bida, ukiitizama hadithi hiyo ndo hadithi hiyo hiyo ambayo inaruhusu kuweza kuanzisha mambo baada ya Mtume na baada ya maswahaba, kwa sababu hadithi iko wazi, man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu. Hapa ndio kwenye problemu iko, ma laisa minhu, atakayeanzisha kitu chochote kile akaleta jambo ambalo halimo ndani ya dini yetu, ma laisa minhu. Ikiwa sasa, kwa sababu sheria inatuelezea nini? Sheria inatuelezea al-amru bishai nahyun an dhiddihi. Unapoamrishwa kuweza kufanya kitu, fahamu ya kuwa unakatazwa kinyume yake, au annahyu an shay amrun bididdihi. Ukikatazwa kuweza kufanya jambo, fahamu ya kwamba unaamrishwa kufanya kinyume chake. Ni sawa sawa mimi nikaja nikakwambia shekhe, kaa chini, nakupa amri ya kuweza kukaa chini. Kinyume chake manake mimi nakukataza kuweza kusimama.
Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ma laisa minhu, jambo ambalo halitokane na dini yetu hii, kwa maana yani fi amrina tokani nayo. Sasa ikiwa lile jambo ni huwa yani ni anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu. Sasa ikiwa sasa fahuwa minhu, ikiwa ni jambo ambalo linatokana sasa na hiyo dini, tunaambiwa ikiwa halitokani na dini tulipokee, akaishia hapo. Nichukue mfano kwa kuweza kueleweka zaidi. Nasema Shebutoi, atakapokuja yeyote ambaye haishi kwenye huu mjengo, kwenye hii nyumba, usimfungulie mlango. Nikatoka naenda. Kinyume yake ni nini? Manake nikija na mimi niko wa humu ndani, atanifungulia mlango niingie, kwa sababu alipewa ruhusa asiwafungulie ambao hawaishi humu ndani. Ndio hadithi ya Mtume, malengo yake. Sasa kinyume chake, sasa ikiwa kama ile jambo ambayo ilileta inaletwa iko na silsila kwenye dini, maana yake nini? Tutaipokea. Sasa hawa watu wanakuwa wanatafuta kuweza kutubabaisha babaisha, na wakati hadithi ni ile ile na Mtume alikuwa très clair. Sasa ndugu zangu Waislamu, huyu bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu alimweleza kwenye Qur'an akasema, wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma wa'lamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azim. Mwenyezi Mungu aula nnasi bi yawma alqiyama, aula nnasi bi yawma alqiyama aktharuhum alayya salah, watu wa kwanza hiyo siku ya Kiyama kuweza kunijia mimi Mtume Muhammadin ni wale ambao watakaokuwa wamekithirisha kuweza kunisalia mimi Mtume Muhammad. Ndiye anazungumza Mtume. Hadithi imesahihisha mpaka na msahihisha hadithi wao Albani, maana hadithi kama haiyasahihishwa na Albani wao hawawezi kuweza kunani. Anasemaje? Man salla alayya wahida sallallahu alayhi biha ashara, wa fi riwaya man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara marra, yeyote atakayenisalia mimi Mtume Muhammadin mara moja tu, afahamu ya kuwa Mwenyezi Mungu anamsalia huyo mtu mara 10. Swala za Mtume, ndugu zangu Waislamu, Mtume
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi wulida fil Makkah fakanat mukarrama wa hajara fil Madina fakana munawwara. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumi dina, amma ba'd. Kweli kabisa ni haki kuanzia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sisi kuwa Waislamu Katika umma huu wa Nabii Muhammadin, kwa sababu wapo miongoni mwa watu katika umma huu ambao sio Waislamu, lakini sisi tunapatikana katika umma wa Nabii Muhammadin, na alhamdulillah Allah akatupatia hidaya na neema ya sisi kuweza kuwa Waislamu. Rehma na amani zimwendee Nabii Muhammadin, yeye na hali zake na maswahaba zake na Waislamu wote kwa jumla. Jambo la pili, natoa shukurani zangu za dhati kwa Sheikh Abdul Aziz Khalifa wa Zawiyatul Kadiria, mlezi katika Zawiyatul Kadiria, kwa taadhim ambaye ametupatia. Na la tatu, shukrani za dhati kwake yeye na jopo lake kwa kuweza kufikiria kwa kufanya maandalizi haya ya Waislamu kuweza kukusanyika kwa ajili ya kuweza kusherekea uzao wa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli kama vile mmoja miongoni mwa viongozi wa Kiislamu katika Entité Islamique ya Sud Kivu, yale ambayo nitakayoyazungumza, nimesikia amezungumza Sheikh Yahya kijukuu cha Mtume, akazungumza hadithi ya Nabii Muhammadin, mtume wa umma, anatueleza kwamba man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa radd, atakayezua, atakayeleta jambo ambalo haliko katika mambo yetu anarejeshwa nalo. Akauliza swali, na kama jambo likiwa katika mambo yetu itakuwa vipi? Akaleta jibu akasema linapokelewa. Ndugu zanguni Waislamu, katika yale ambayo aliyoyazungumza alikumbusha kauli ambayo inazungumzwa kusema kwamba kullu bid'atin dalala, kila bid'a, kila uzushi ni upotovu. Hapa nitatia nanga, nitachelewa kidogo. Je, kumswalia Nabii Muhammadin ni bid'a? Kwangu nitasema jibu inakataa, kumswalia mtume sio bid'a, na wala hakuna mwanachioni yoyote wa Kiislamu atakayezungumza au anayezungumza kwamba kumswalia mtume ni bid'a. Hakuna. Kwa sababu akitokea mwanachioni kusema kwamba kumswalia mtume ni bid'a, ni haramu, bimaana aya ya Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hiyo aya itakuwa ni ya uongo, sio ya kweli.
Salieni wa Mtume
Na ndiye maana tunakariri, tunarudilia, tunasema kuwa hakuna mwanachioni yeyote wa Kiislamu atakayesema kumswalia mtume ni bida.
Nuru Muhammad.
Tunamswalia mtume kwenye sala kama jinsi tunatoka kusali hapa, tulimswalia mtume. Tunamswalia mtume katika njia moja au nyingine. Lakini nini kinaleta matatizo katika jamii ya Kiislamu? Mashekhe zangu, khalifa, mashekhe na Waislamu ambao tuko hapa, uzao wa Nabii Muhammadin sio tatizo. Mtume amezaliwa. Atakayekataa kuzaliwa kwa mtume atasema kwamba mtume ni malaika. Alizaliwa.
Atakayekataa uzao wa mtume, bimaana anajua njia nyingine ambayo Mungu ameitumia kwa Nabii Muhammadin kupatikana ulimwenguni. Hapa kujawa tatizo. Hakuna mwanachioni yoyote wa Kiislamu ambaye amekataa kuwa mtume hakuzaliwa, amezaliwa. Tatizo kubwa ambalo lipo ni mfumo wa kutekeleza ibada ya kumswalia Nabii Muhammadin. Ndio jambo ambalo limeleta ikhtilafu katika jamii ya Kiislamu. Nabii wa umma Nabii Muhammadin alijiwa na moja miongoni mwa maswahaba, akamuuliza kuhusu ibada ambayo alikuwa na mazoea sana ya kuifanya, ya kufunga lendi. Ndio kwenye mimi nasimamia hapo. Mtume akamjibu sahaba, akamweleza nafunga lendi kwa sababu ndio siku niliyozaliwa. Ikawa na maana kutosha kwamba amejua Nabii Muhammadin siku yake ya kuzaliwa. Wakaja umma nyuma, ima wakaja Waislamu baadaye, wakazidi kumwadhibisha Nabii Muhammadin, wakahuisha iki kitu cha kuweza kuwakusanya Waislamu kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kumswalia au kusherekea uzao wa Nabii Muhammadin.
Tumsali Mtume.
Ndugu zanguni Waislamu, kama moja miongoni mwa viongozi wa Kiislamu katika province ya Sud Kivu, Sheikh Mulezi na jopo lenye kukuzunguka, mimi nafikiri ya kwamba chenye kuwa cha muhimu ni Muislamu kushikamana na kile chenye anajua kwamba amekipatia katika dalili.
Takbir.
Ndio chenye kuwa cha muhimu, Muislamu kushikamana na kile chenye anajua kwamba anakipatia kidalili, na watu kushikamana katika umoja wa Kiislamu, na watu
فأقول هو سيدنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله ثنيا. ابن هاشم، واسمه عمرو ابن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء العليا.
اللهم صل وسلم
ابن قصي واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية،
صلى الله عليه.
إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه.
اللهم صل وسلم.
ابن كلاب واسمه حكيم ابن إلياس، وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية، وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى.
اللهم صل
بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان، وهذا سلك نظمت فرائده بنان سنة الثنية.
صلى الله عليه.
ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه شارع وأبا بلا ريب.
اللهم صل وسلم.
وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية،
صلى الله عليه.
إلى ذبيح إسماعيل نسبته ومنتمى ومنتهى.
اللهم صل وسلم
على
Wa inni azumu idha jaani usammihi bil Mustafa Ahmad. Marhaba Allah Ahmad wa sahbihi man salam. Marhaba wa rabbi alimu wa huwa qadiru lima shaa yu'ta kama qad bada. Marhaba Allah Ahmad ali wa sahbihi lahum sarama. Marhaba tanaluhu wasila biismi nabi lahum sarmada. Marhaba Allah.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruhu fi ni'amihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alladhi balagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man atba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, ama ba'd. Watukufu wa Islam, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anatupatia nguvu na uwezo wa kukutana hapa kwa sababu ya mahfali hii, kusoma sira, kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili tuipate radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nitasema kwamba namuomba Allah wote walipo hapa ndani ya mahfali hii, Mwenyezi Mungu asitunyime malipo yetu insha Allah. Na pili nitamshukuru Sheikh Mlezi kwa kitendo kama na hiki. Unajua hii mahfali ambaye mnakutana hapa, kama alivyotangulia kiongozi Sheikh Isa Ibrahim Mangala kuzungumza hapa, ni mahfali ambaye Waislamu kama tungekuwa kweli na imani na uchamungu, ni mahfali ya watu kuwa naifanya bila hata kungoja muda au tarehe maalumu, bali kuifanya maradufu, kwa sababu inajaza imani na inaleta mapenzi katika nyoyo ya waaminifu ambaye wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala sallallahu alayhi wasallam. Mahfali kama na hii ni mahfali ya adabu, inafunza watu adabu, akhlaq, inafunza watu tabia, inafunza watu uchamungu, inarudisha watu katika njia ya dini ya Uislamu, Uislamu wa haki aliyekuja nao Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Msisahau ndugu zangu Waislamu, hii maneno Mtume aliaga, hii maneno na masahaba pia walizungumza, sayati ala ummati zaman, watakuja umma utakaokuja, la yabqa min alislam illa ismuhu. Hii ndio wakati wa leo huu tunakuwa nao Waislamu. Uislamu unabakia ni wakanzu na mitama na midomo, watu wanaongea, lakini hakuna matendo ambaye inamuonesha mtu kwamba huyu ni Muislamu.
Khuliqta mubarra'an min kulli aibi, umeumbwa ukastirika kutokamana na kila aina ya aibu.
Mswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Kaannaka qad khuliqta kama tashau, kana kwamba. Na hapa tanukuu kisa kimoja cha mmoja wa mashekh zangu Muhammad ibn Rashid akielezea kuwa nimezuru katika misikiti ya ndugu zetu wa upande wa pili, akiwakusudia mawahabi, akisema nilipofika aliyekuwa kiongozi wa msikiti alikuwa ni ndugu yangu, akanipa takrima ya nafasi ya kuweza kuzungumza. Nilipozungumza nikawauliza wale wenyeji wanaonisikiliza, nikawaambia ni nani katika nyinyi ambaye keshawahi kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Msikiti wote kimya. Ni nani katika nyinyi keshamuona Bwana Mtume? Wote wakanyamaza, hakuna alikwisha kumuona katika wao wote waliohudhuria pale. Lakini shekhe akasema, subirieni nikwambieni, wallahi ma raaitu ajmalu minhu, sijapata wallahi kumuona mzuri wa mfano wa Bwana Mtume. Wale wote wakamwambia wewe ni kafiri, wewe umemwona Mtume? Akamwambia ndio nimemuona. Wakamwambia wewe ni kafiri, toka kwenye msikiti wetu. Akafukuzwa shekhe kwenye msikiti. Alipofika nje akawaambia hawa watu ugonjwa wao mkubwa ni qilabu kwa Bwana Mtume. Afu tuambie ni kama mimi na wewe. Basi siku ya kufuata shekhe akarudi kwenye msikiti. Waislamu wote hakuna aliyemtolea salamu. Kwa sababu gani? Ni kafiri, amesema kuwa kishamuona Mtume. Shekhe akaomba nafasi, akaomba Waislamu, na kuombeni kwa hisani yenu na huruma wenu, mnipe nafasi ya kunisikiliza walau dakika moja. Mnasemaje kuhusu kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man raani fil manami faqad raani haqa fa inna shaitana la yatamathalu bi, atakayeniona mimi kwenye ndoto yake basi ameniona ukweli wa kuniona. Hakika ya shaitani, Allahumma salli alayhi, hakika ya shaitani hawezi kujifananiza na mimi. Na wewe ukiona hujaota hujamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi mzungumzaji nishamuota zaidi ya mara moja. Ukiona hujaiona sura ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi una upungufu katika kumsalia Mtume. Na miongoni mwa vitu vinavyofanya watu wakuwe na ile kukithirisha kumheshimu Bwana Mtume, miongoni mwa vitu ni maulidi. Kuna watu wanamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sana ikiwa ni kwenye maulidi peke yake, ila akiwa nyumbani hana ule muda wa kuchukua tasbihi yake aipitie pitie kwa ajili ya kufanya taadhima ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mlango wa sharia hakuna kipengele kinachosema Mtume hajafanya, lianna tarka la yani tahrim, kwa sababu kule kuacha kwa Bwana Mtume hakujawahi kumaanisha kuwa kitu ni haramu. Kwa hizi jitihadi zote ni katika kunasihi, na katika salaf kuna watu waliofanya mambo ambayo Mtume hakuyafanya wala maswahaba hawakuyafanya. Al-Imam Malik ibn Anas, Imamu Dari al-Hijra, alikuwa kabla ya kusoma hadithi anashika udhu kwanza, kabla ya kuisoma hadithi anajipaka manukato na anavaa nguo iliyokuwa nzuri. Hiyo ni hadithi, haijawa Qur'ani. Wapi Mtume kafundisha mafundisho kama na hayo? Lakini alikuwa akiyafanya. Na katika ulama waliotangulia mutaqaddimina na mutaakhirina wote mpaka wa sasa, hakuna aliyenyangua mdomo wake na kumwita kwa Imam Malik ni mubtadi', ni mtu wa bid'a. Lakini kafanya kitu ambacho mtu